Kwa niaba ya wanaume wote,
Kwa niaba ndio
ya wanaume wote duniani, tuna vitu viwili. Cha kwanza, hatupendi makelele, especially pale ambapo mtu umetoka kwenye kazi, umetoka kupambana, unafika nyumbani unapigiwa makelele.
Ndio. Uelewi.
Hamna. Kama mwanaume unaweza kuwa umekosea,
Ndio.
lakini kuna namna mwanamke anatakiwa aongee na wewe.
Ndio.
Huyu ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuchagua muda na maneno ya kuongea.
Wow. Wow, makofi mengi na vigeregere vingi. Yes.
Unaweza ukawa na hasira pia amekukosea, lakini kwa muda ambao anakuja kukufuata na mnaongea, unaona kabisa kwamba haina haja tena, unapotezea.
Wow.
Cha pili, tunapenda kuheshimiwa. Kupendwa sio issue sana, ila heshima inabeba vyote.
Wow.
Mwanamke ambaye ananiheshimu, anaheshimu mawazo yangu, anaheshimu namna ambavyo tunaishi na ananikubali pia kama mwanaume wake.
Wow.
Kwa hiyo ni mengi sana, lakini ni hayo tu ambayo naweza nikayazungumza kwa niaba ya wanaume wote walioko humu na duniani kote. Vitu viwili vikubwa sana: heshima, hatutaki makelele.
Tumekuelewa sana ndugu yangu. Asante. Nikajua nataka kumtunza. Asante baba. Asante. Hatutaki makelele na nini?